Mapema leo Septemba 17, 2021, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC kwa kushirikiana na wanachama wa mtandao huo kanda ya Zanzibar umekabidhi magodoro 100 kwa wafungwa walioko katika vyuo vya mafunzo yaani magereza visiwani Zanzibar. Msaada huo ni mchango wa wanachama wa THRDC walioenea Tanzania nzima, bara na visiwani.
Kazi yetu kubwa ni kutetea haki za binadamu, na wanachama wetu wanafanya kazi nyingi sana za kuhakikisha kwamba makundi yote ya haki za binadamu wakiwemo wafungwa wanaendelea kuishi katika mazingira ambayo ni salama, yenye kujali utu na ubinadamu.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania Onesmo Olengurumwa ameutambulisha mtandao na kueleza kuwa mtandao huo unafanya kazi kuhakikisha kuwa unatetea haki za binadamu, lakini zaidi wanachama wa mtandao huo wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha makundi yote yanapata haki bila kujali maeneo walipo.
Mchango huu wa magodoro 100 ni wanachama wetu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao wengi wao wamechangia ni wanaotoka upande wa huku Zanzibar, lakini hata wa kule upande wa bara wamechangia. Tuwaombe wadau wengine na wanachama wengine wote wa mtandao na mashirika mengine ya haki za binadamu tuendelee kushirikiana na serikali huku Zanzibar kutatua changamoto mbalimbali za wananchi zikiwemo maeneo ya haki za binadamu, huduma mbalimbali za kijamii.
Olengurumwa ameeleza kuwa mchango huo wa magodoro 100 utasaidia kuwatengenezea wanafunzi walio katika vyuo vya mafunzo mazingira salama ya kuishi wakati wa mafunzo, kwani hali ya wanafunzi au wafungwa pindi wawapo ndani ni vigumu kujipatia mahitaji muhimu kama hayo, lakini wadau wanapojitokeza kuonyesha kujali kwa kuchangia michango mbalimbali huwasaidia wanafunzi hao kupata haki sawa na binadamu wengine.
Na niombe pia serikali muendelee kutushirikisha panapokuwa kuna uhitaji wa kuchangia pale tunapoweza kuchangia kimawazo, kifedha, kiutaalamu katika mambo yanayohusu wananchi wetu. Ndio maana taasisi hizi zinaitwa taasisi za kiraia. Maana yake ni kwamba ni taasisi ambazo zinakwenda kutatua changamoto za wananchi pale ambapo serikali inashindwa kufikia kwa wakati huo, basi sisi tunaingia tunakuwa tunasaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuendelee kuliboresha, na kwa sababu mtandao wetu ndio unaanza kuwa na branch yake huku, kwa hiyo tunaamini kabisa ushirikiano utaendelea kuwa mkubwa baina ya wanachama wetu na ambao ndio wanabeba huu mtandao huku Zanzibar na serikali yetu ya Mapinduzi huku Zanzibar. Kwa hiyo kwa ufupi nishukuru sana na nimshukuru mrajisi wetu kwa kuendelea kutuunganisha na ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa sana. Ameendelea kutuunganisha sisi asasi za kiraia huku Zanzibar na serikali yetu ya huku Zanzibar.
Olengurumwa amepongeza pia jina linalotumika kwa magereza visiwani Zanzibar linalotambua magereza kama vyuo vya mafunzo, kwani jina hilo linatengeneza saikolojia ya wafungwa na kuona kuwa wako katika eneo hilo kwa ajili ya kujifunza, kubadilika na kurudi kuwa watu wema kwenye jamii.
Na mimi niwapongeze mkamishna na Zanzibar kwa ujumla. Majina mlilolipa magereza yetu huku Zanzibar ni jina zuri sana, ni vyuo vya mafunzo. Manake binadamu huwa tunakosea, lakini pia tunakuwa na nafasi ya kujirekebisha. Kwa hiyo tunaamini kwa kulipa jina hilo kwamba ni vyuo vya mafunzo, tayari kisaikolojia unamwandaa mfungwa ahisi kwamba amekuja hapa kufunzwa namna gani anaweza kuishi na wanajamii wengine bila kufanya makosa na kae kama ni wanafunzi. Kwa hiyo wanajifunza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tungependa hata kule bara baadaye ikiwezekana majina pia ya taasisi zetu tuweze kuziboresha, ziweze kuwa kwa kusikia tu jina inaweza kuwa ikamsaidia na kumjenga mwingine.
Naye mrajisi wa NGO visiwani Zanzibar Ahmed Alid Abdullah ametoa shukrani za dhati kwa mtandao na wanachama wake kwa kuwezesha kufanikisha upatikanaji wa magodoro hayo ambayo yatatumika kuboresha mazingira ya vyuo vya mafunzo.
Sasa ilikuwa ni kukabidhiana vifaa hivi ambavyo kwa njia moja au nyingine vina umuhimu hasa katika utendaji kazi wetu na maeneo yetu ya kazi. Na niwashukuru sana kwa ushiriki wenu wa mchana huu wa leo katika shughuli hii adhimu, na niwapongeze sana wenzetu wa THRDC na Muzdalifa kwa kuweza kuitikia mwitiko huu wa muhimu wa vifaa ambavyo tumekuja navyo Katika matumizi yetu.
Akizungumza wakati wa kupokea msaada huo kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Kamishna wa Vyuo vya Mafunzo Zanzibar Hamis Bakari Hamis amezipongeza taasisi za asasi za kiraia na kwa kujitokeza kutoa msaada huo, kwani wamejitokeza kwa wakati sahihi ambapo vyuo hivyo vinahitaji msaada.
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa NGO hizi mbili kwa kuona umuhimu wa kutusaidia msaada huu wa magodoro. Niseme tu kwamba msaada huu umekuja wakati mwafaka, wakati sisi tunahitaji. Na wazungu wanasema rafiki wa kweli ni yule ambaye unamuona wakati shida. Kwa hiyo hawa ni marafiki wa kweli kweli, kwa sababu wametuletea msaada wakati sisi tuna shida. Kwa hiyo kwa niaba ya maafisa na askari wa chuo cha mafunzo nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Lakini niseme kwamba nimepokea magodoro haya kwa niaba ya waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ilipaswa yeye awepo hapa mahala hapa, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa amedharurika. Kwa hiyo mimi ninamwakilisha yeye waziri. Kwa hiyo naomba tumtambue uwepo wake kupitia kwangu. Kwa hiyo tunapokea magodoro haya ni Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Vikosi vya Sehemu Mbili. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa wizara yetu hii tutoe pongezi na shukrani zetu za dhati kabisa kwa msaada huu. Asanteni sana. Lakini niseme tena kwamba msaada huu umelenga kwenye kuleta utu wa mtu. Kwa maana kama alivyotangulia kusema mkurugenzi Ngurumo hapa, yule mwanafunzi kwa maana mfungwa yupo ndani, uhuru wake kidogo umepungua, hana uwezo wa kwenda madukani kutafuta godoro, lakini alihitaji, atalipata wapi? Kwa hiyo kama kuna watu huku nje wanafikiria shida za watu ambao wako ndani, basi ni kitu cha kushukuru sana. Kwa hiyo msaada huu umekuja kwa malengo ya kuonesha utu, ubinadamu, lakini pia heshima. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kabisa kabisa, kwa sababu tunasema kuna msemo wa utani wanasema gereza ni second street. Hatuombei kwenda kule, lakini hatukatai, inaweza katokea siku moja ukajikuta umetelezea kule, si ndio? Kwa hiyo ni vyema basi tusiwe na tabia kwamba ya kusema wache wakome wafanye yani shauri lao. Hapana. Kama tuna chochote cha kuweza kusaidia basi tuweze kusaidia, na hii ni kwa ajili tu ya utu, kwa sababu kibinadamu amekosea, atakiwa arekebishwe. Sisi warekebishaji tunafurahi sana kama yule mtu tunayemrekebisha atakuwa katika mazingira mazuri, lakini kama tunamrekebisha bado hana zile haki za msingi za kibinadamu, bado itakuwa yale tunayomfundisha hayawezi kukuwa na manufaa. Kwa hiyo mwisho wa siku atarudi kwenye jamii huyu. Akirudi kwenye jamii na yale ambayo tunakusudia tumfundishe ili atakaporudi kwenye jamii awe mtu mwema, hatafanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa ni mzunguko tu, anarudi kwenye jamii baada ya wiki, mwezi, anarudi tena chuo cha mafunzo, baada ya miezi mitatu anarudi tena kwenye jamii. Tunakuwa haturekebishi, lakini lengo letu ni kufika mahala kuwa na Zanzibar salama. Kusiwe na vitendo viovu kwenye jamii, kusiwe na matukio ya mabaya mabaya, wizi, udhalilishaji, ubakaji. Yote lengo letu tuyaondoshe. Tutaondosha vipi? Hili sio jukumu la chuo cha mafunzo peke yake, ni jukumu la jamii. Sasa jamii yote ikihamasika kuboresha maisha ya wanafunzi ili wapate elimu nzuri, wafundishwe vizuri, ili wakirudi kwenye jamii wawe watu wazuri, na wenyewe watakuwa ni wawakilishi wetu cha mafunzo kutoa elimu huko uraiani, ili mambo maovu yaondokane katika jamii yetu. Kwa hiyo niseme kwamba msaada huu ni una maana zaidi ya msaada. Kwa maana nyinyi mmeona tumeleta magodoro, lakini ndani yake ina impact kubwa. Utaleta hamasa kubwa kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu ambao wanafundisha wale wanafunzi. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna imani kabisa tutafikia lengo la kuondosha matatizo au maovu katika jamii yetu.
Mwisho, wadau, mashirika na wanachama wa mtandao wa THRDC wametakiwa kuendelea kushirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali za wananchi zikiwemo maeneo ya haki za binadamu, huduma mbalimbali za kijamii pamoja na misaada ya kiutu.